Yes, mtazamaji wa Manara TV, nje ya kiwanja cha Don Bosco ambapo fainali ambazo zimechukua muda mrefu sana zikielekea ukingoni, na siku hii ya leo ni mchezo wa nne baada ya michezo mitatu ya mwanzo kuchezwa. Mchezo wa kwanza Dar City akiibuka na ushindi, mchezo wa pili akiibuka ni JKT na mchezo wa tatu ni Dar City. Nani atakuwa bingwa siku hii ya leo? Bado mchezo umepata shika kweli kweli. Guess who was here? Guess who was here? Haji Sunday Manara El Bugatti. Kuingia kwake tu umeamsha amsha mashabiki wengi sana baada ya ujio wako. Haji Manara, pengine watazamaji wa basketball ambao wamejitokeza siku hii ya leo walitarajia uwepo wako, ni kama umewashtukiza vile.
Sikuwastukiza. In fact mimi nilialikwa na chama cha basket Dar es Salaam hapa, na nilikwenda hata mazoezini kabla sisafiri, nilikwenda mazoezini, nikaangalia mazoezi, nikazungumza na baadhi ya viongozi kina Musa pale, tukajadiliana. Wana mipango mingi mizuri ambayo ilinivutia sana kwenye basketball na wakaomba tuwa support, na kwa kuwa nilikuwa niko safari, basi nimeona leo ni siku muhimu ya kuwa support na nimefurahi. Najua basket ni mchezo wenye hisia, alafu dakika zote una uko hivi. Unajua kwa mfano mchezo wetu sisi football kuna wakati unapoza. Huu basket hamna kupoza.
Kidogo. Ndio.
Huu ni hivi mwendo. Kwa hiyo kusema kweli unachangamsha na mimi nimeenjoy, ingawa City Boys, Dar City timu ambayo ningetamani ishinde.
Na pengine utuweke wazi, ndo timu yako ambayo unaishabikia?
Obvious mimi ni sasa timu inaitwa Dar City, unategemea nini? Yaani mimi kitu chochote cha Dar ndo changu, Dar Yanga Afrika, Dar City, humo humo tu.
Mtoto hapa hapa. Ndio. Imeshaachwa nyuma kwa alama 6 hivi sasa.
Kutangulia shekhe, inshallah. Of course JKT wako sawa sawa na nimependa wana supporters wazuri, wana nguvu.
Ndio.
Yaani kweli ni timu ya jeshi na inacheza vizuri mpaka sasa hivi naondoka inacheza vizuri. Lakini nimefurahi kuona yes, hao watakuwa Dar City. Kelele zetu ndio hizo. Kitu kinachonivutia ni kwamba wadau wanaanza kushabikia na tutaweka nguvu kidogo, na mimi nimwambia viongozi wa basket tutajitahidi kupush ili kuwe na mchezo ambao una msisimko. Najua tutakiwi tubaki kwenye football tu, ngumi, basketball, riadha na nini. Kwa mimi nitasupport kadri nitakavyoweza, na ndio maana nipo hapa na inshallah huwezi kujua baadaye naweza kuwa mchezo namba 2 nchini, kwa sababu unaona vijana wote wako hapa.
Ndio. Yes, na pengine ni hapo hapo unaonekana ni mchezo pendwa sana ukiachana na football. Mwitikio ni mkubwa, watu wanashangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Una nini hasa la kuambia watu ambao pengine hawajapata nafasi ya kushuhudia mchezo huu wa basketball?
Sijui tulikuwa wapi, lakini huko nyuma basket kweli ilikuwa namba 2. Mimi nikiwa mdogo nakumbuka kulikuwa na timu kwa mfano kama Pazi. Pazi walikuwa wanacheza mpaka klabu bingwa Afrika na National Ahli pale Gymkhana. Mechi kubwa kabisa, Al Ahly wakati ni mabingwa wa Afrika wa basketball. Wakaanza kucheza na sisi wadogo ndio tulikuwa kama tunaokota mipira Gymkhana pale. Kina Shempemba, kina Antar, si Antar kwa vijana, Marehemu Abdallah, lakini wengi hawajui mambo ya basket. Nadhani labda mimi nikiwa mdogo kabisa Mwalimu Abdallah kwa kuja kufundisha Bunge Primary namna ya kudribble, namna ya kuscore. Kwa mimi ni sehemu ya mchezo wangu baada ya football nadhani ni basket, na nimefurahi kuona uongozi wa basketball Dar es Salaam ukituomba tuwasaidie kusogeza, kupush push kidogo. Na nimefurahi kuona kina Azizi, nasikia walikuja juzi yeye na Skudu. That's great. Hao ndio wanaotakiwa. Sisi watu wa sports tunapiga mpira miguu, ngumi tupo, basketball tupo. Alhamdulillah nimefurahi leo.
La kumalizia kabla hujaondoka, kitu gani hasa umekifurahia kwa dakika chache ambazo umeushuhudia mchezo wa leo?
Spirit, speed, discipline. Huoni ya complain kwa referees pamoja na kwamba kuna makosa ya kibinadamu, lakini kuna ile fighting spirit ya kijeshi naiona. Lakini mitupo mitatu ndio inanivutia zaidi. Leo nimeona, oh, fantastic. Nimefurahi, nimeenjoy dakika chache nilizokaa hapa. Ni kwa sababu tu tuna activities nyingine, mambo ya Maulid leo, kwa hiyo acha tukawahi jambo la Mtume, lakini nimefurahi sana kuwepo hapa.
Kuna mchezaji mmoja mfupi mfupi hivi, ingekuwa football ungemfananisha na nani katika nchi yetu hii ya Tanzania? Ana dribbling nyingi sana.
Of course, yule ni Haji Manara mtupu. Yes.
Haji Shukrani sana El Bugatti inside Don Bosco kushuhudia mchezo wa fainali ya tatu kati ya JKT dhidi ya Dar City watoto wa mjini.
Manara mtu.
Mchezo bado unaendelea. Manara TV tuko hapa, tunaenda kukupa full updates baada ya El Bugatti kuondoka na kutamatisha mchezo huu rasmi, lakini sisi bado tuko hapa, endelea kuwa nasi. Hii ni Manara TV na mimi ni Pablo Almas.